Wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, popote mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribisheni tena katika somo zuri, somo kubwa ambalo tutakwenda kufundishana dawa kubwa sana au kinga kubwa sana kwa yule mwenye kilinge ama nyumba yenye kuandamwa na wachawi. Ndani kuna mtu labda anataka kutolewa msukule na vitu vingine. Niambie, dawa hii ni dawa ya kumgandisha mchawi na kumgandisha mwanga, lakini vile vile kama wataamua kuja, inaweza akawa asbabi ya kupotea au kuanguka au kudhalilika kabisa na watu wakamuona huyo mchawi. Kwa hiyo dawa hii inapatikana katika mti wa mkungu. Niwaambie tu, mkungu ni miongoni mwa mti ambao wenye tiba nyingi sana sana. Kwa haraka haraka, kabla sijakwenda kule, ukichukua magome ya mkungu ukayakata yale magome vizuri, ukamchemshia mtu mwenye maradhi mbalimbali kwenye mwili wake, labda tumbo, anakojoa kitandani, anapata choo kwa shida, ana maradhi mbalimbali kwenye mfumo wake wa kizazi, nguvu za kiume, basi ni dawa nzuri sana sana. Lakini vile vile ukachukua majani yake yaliyoanguka yenyewe yale, ukayasaga vizuri au ukayatwanga, ukaweka pale na kitunguu saumu, unga wake, unga wa majani ya mbaazi, kabati nuksi kidogo, karafuu maiti pamoja na unga wa mosha fedha, ni dawa nzuri sana sana kwa yule mwenye mikosi na manuksi mbalimbali. Lakini vile vile mti huu ni mti ambao wenye sifa kubwa sana kupendwa na watu, kupendwa na waganga. Lakini vile vile matunda yake ni mazuri sana. Kwa hiyo ukiwa unakuwa labda na asili ya ukakasi, una gesi nyingi mwilini na vitu vingine, ukiwa unapenda kula matunda mkungu, basi mambo yatakuwa vizuri sana sana. Mkungu ni mti ambao unatumiwa sana na wachawi kufanyia mambo yao au madhara makubwa katika kutengeneza na dawa mbalimbali za kuua. Lakini kama utakuwa na dawa zako za kutoa mashitani au mapepo, sio sawa, labda zile mafusho, ni vizuri sana kutengeneza na dawa ya huu mkungu. Hata yule mwenye majini mahaba, basi nashauriwa achukue tu majani ya mkungu pamoja na madawa yake mengine, achemshe, awe anajifunika, basi jini huyu atakuwa mbali na yeye. Sasa tunapotaka kwenda kutengeneza zindiko kubwa la nyumba, zindiko kubwa kwa ajili ya kilinge, kumgandisha mwanga, kutega nyumba yako ili mradi mchawi asiweze kuingia pale. Na hii ni washauri kwa nyinyi ambao kwenye vilinge mbalimbali, haswa mmetengeneza vilinge vile, haswa waganga wale ambao wanatumia sana tiba za mizimu mizimu zile, nadhani watakuwa wanaelewa wenyewe. Wale wanajiita waganga wa mitishamba, wenyewe wanaitwa waganga wa kienyeji. Ni dawa yao nzuri sana, au hii ni kinga nzuri sana, kwa sababu wao ni watu wanapendwa sana kujaribiwa kuliko hata wale wataalamu wa vitabu. Nadhani kidogo wana njia tofauti, lakini ni dawa nzuri, unaweza ukaitumia kwa namna nyingine. Na mimi niwashaurini ndugu zangu, tusikilize masomo vizuri, tutapata faida nyingi na zenye kufahamishana. Jambo la kwanza, unatakiwa uandae jogoo mkubwa, jogoo aliyekomaa, tunakimaanisha jogoo mkubwa, jogoo mkubwa kweli, awe jogoo mwekundu. Kisha utakwenda mpaka katika ule mti wa mkungu usiku. Sawa, utakwenda kwenye mti wa mkungu usiku, utauzunguka ule mti ukiwa umemshika jogoo wako, utauzunguka kwa kutambia wewe mti mkubwa, mti wa kuua watu, mti wa kuharibu, mti wa kukinga, mti wa kuondosha matatizo. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, leo nimekuja kwako, nataka kinga kubwa. Sawa, kinga kubwa, mimi nimekuletea zawadi hii. Basi utapomongea maneno yale, mwisho utamalizia kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, atakao kuja labda kwenye mji wangu, basi upukutike kama unapukutika majani yako, lakini nataka nyumba yangu isimame imara, isiteteleke kama unavyosimama wewe mwenyewe. Basi mwisho utasema tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliumba miti, wanadamu pamoja na kila kilichokuwepo kwenye ulimwengu. Baada hapo utatafuta mzizi mmoja, kisha upata ule mzizi ufukue vizuri ule mzizi, chinja ule kuku ukiwa unamuoneshea pale katika ule mzizi. Sawa, sema tu bismillah, chinja pale kuku yule, utamwacha pale pale. Sawa, hakikisha zile damu zinamwagika pale pale, utamwacha wewe mwenyewe unaenda ukalale.
Asubuhi mapema sana kabla jua halijatoka na watu na hawajaamka amka, basi inamaanisha kuanzia saa 10 hivi kwenda saa 11 utarudi katika mkungu wako pale, utauchimba ule mzizi. Sasa kabla hujaondoka, utafika pale vile vile, utapiga hodi, utaomba kwamba nauchukua sasa mzizi, naondoka nao sasa kwa ajili ya kwenda kutumia kinga kwenye mji wangu. Baada ya hapo usiufikishe nyumbani, utafikisha mpaka sehemu yenye malalo, utauacha hapo katika hilo lalo la zamani kwa muda wa siku 7. Baada ya kumaliza siku 7, nenda ukauchukue ukiwa umeshaviandaa vitu viwili au vitu vitatu. Utauandae ukatafute kinyonga na ule utamuunguza vizuri au utamsaga vizuri upate unga wake. Kisha utatafuta kigae au chungu kilichokuwa kilianguka kwa bahati mbaya kapasuka, unatafuta kile nacho utakisaga upate unga, kisha utachanganya na unga wako huu. Na dawa ya tatu utakuwa unatakiwa upate mafuta ya kondoo mweusi. Tafute mafuta ya kondoo mweusi, utafuta wataalamu wenyewe watakwambia mafuta ya kondoo mweusi huyu. Sasa kinga yako sasa, ili uwe unaweka kinga, maana hapo ushatengeneza dawa yako, ambayo dawa yako utaichanganya katika mafuta ya kondoo mweusi, ambayo utakuwa ule unga wa mzizi wa mkungu ambao utausaga vizuri, utakuwa na unga umetokana na kigae na unga umetokana na kinyonga, utazichanganya zote hizo kwa pamoja. Sasa utaweka kwenye mafuta ya kondoo au mafuta ya kondoo kwa sehemu yake unapotaka kutengeneza. Sasa ndo unaanza kutumia. Namna gani unatumia? Sasa wewe unachotakiwa chukua vijiwe tu au vichakarawe vya kuokota hivi njiani 7, kisha unavipakaza ili nenda ukazungushie ule mji wako kwa nia kusema nafunga hapa, nafunga uchawi wa nje, nafunga uchawi labda akiwa ndani. So sawa, yeyote atakayekuja kwenye mti huu aanguke hapa, anase mpaka apukutike hapa hapa. So sawa, atakayelazimisha kutoka kama kwa uchawi, basi uchawi wake upukutike hapa hapa kama anapopukutika majani ya mkungu. Utavizika kwa kuzungushia mji wako wote. Amini usiamini, hii ni kinga kubwa sana sana sana. Hakuna mchawi wala mwanga anaweza kuingia katika huo mji. Atakayelazimisha basi uhai wake umeshamshinda. Mimi ni Mwalimu Libuka. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka mbalimbali na mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kujiongezea elimu na kuyafahamu mengi zaidi yaliyokuwepo katika elimu ya tiba. Lakini kwa swali, ushauri, maoni, unaweza kunitafuta kwa namba zangu hizo ambao utazikuta hapo, tuweze kusaidiana kwenye mambo mbalimbali. Sasa hivi ukitoa 100,000 unapata vitabu 8, 150,000 unapata vitabu mbalimbali. Lakini una vitabu sasa hivi kwa wale ambao wanasumbuliwa na mahaba, kipo kitabu tayari ndio uchawi wa mahaba, na uchawi wa pwani, uchawi wa mitishamba, uchawi wa moto, vitabu vya tarasimu, vitabu.